Klabu ya soka ya Yanga imesema itapeleka rufaa CAS kutokana na kutoridhishwa na maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF iliyotoa hukumu iliyomweka huru mchezaji ambaye wanadai wamemsajili kwa mkataba wa miaka miwili Bernard Morrison. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla pamoja na mwanasheria wa timu hiyo Alex Mgongolwa wamesema ndani ya siku 21 Yanga itakuwa imefikisha mashtaka CAS.
Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa na hatimaye kesi ikafika kule TFF. Hukumu imetolewa juzi. Tulikuwa tuwezi kusema chochote mpaka baada ya tupate hukumu kwanza imesemaje. Kwa leo tuko tayari kuzungumza sakata zima la Morrison tukiwa baada ya tumeshapata hukumu ile ilisema nini, na kwa misingi hiyo tulidhani ni vyema Yanga nao wajue ni nini kilichotokea, hukumu inasemaje, na sisi tunajibu kitu gani.
Nikiulizwa mimi kitaalamu, baada ya kutazama haya yote, ningeishauri klabu ya Yanga kwamba ilipeleke jambo hili kwenye vyombo vya juu katika rufaa, na kwamba hoja hizo zilizozungumziwa katika utetezi wa au katika kuthibitisha madai ya mchezaji hazikustahili kupewa uzito ambayo imepewa.
Yanga imefanya maamuzi hayo mara baada ya kulalamika kuwa mchezaji Bernard Morrison waliyemsajili kutoka Ghana amesaini mkataba wa miaka miwili kwa kuitumikia timu hiyo na kupiga mkataba wa Morrison na kupinga mkataba wa Morrison ambao ameingia nao na klabu ya soka ya Simba. Na hiyo ndio habari kuhusiana na Bernard Morrison.